Habari za uinjilisti, huduma inaendaje? Napenda kuwauliza swali kwa sababu kuna watu wanawaona mna uinjilisti kila itwapo leo. Ni changamoto zipi mnazokutana nazo wakati wa huduma ya uinjilisti?
Changamoto, mtumishi wa Mungu, tunazokutana nazo kwenye timu yetu ya uinjilisti, tunapata changamoto, kitu cha kwanza vitendea kazi.
Kama vile?
Kama usafiri
na
kuweza kupata vyombo vya kuhubiria injili.
Ndiyo, na kingine kama vile?
Kama vile sinema.
Ndiyo.
Gari, vitu kupata usafiri kama gari na
Sawa. Kwa hiyo mnawaambiaje hawa ambao wanawasikiliza, ambao wanawaona kila siku na wengine wanawasaidia kwa ajili ya timu ya uinjilisti kupata maji kunywa na chakula? Baadhi wanasaidia mahali hapa, lakini sasa wanahitaji kujua zaidi changamoto zenu jinsi zinavyoenda. Je, mnawaambia nini sasa kuhusu huu upungufu wa, nimeona mnatamka usafiri, yani maana yake mnatamani kagari, si ndio?
Yeah.
Mnatamani pia mpate vyombo vya muziki, yani maana yake vyombo vya kuhubiria injili na sinema pia.
Sinema tukipata
Mnawaambia nini sasa hao wanaowatazama?
Tulikuwa tunaomba tu Mungu, tu kama anaweza akatusaidia tupate vitu vya kutusaidia kwenye kazi kuhubiria injili.
Amina.
Anaweza Mungu aguse watu mbalimbali waweze kutusaidia ili kusudi kazi hii iweze kufanyika kwa usahihi na kwa urahisi, angalau hasa tupate vitendea kazi.
Amina. Na mnapokuwa mnapanda kanisa, ni changamoto gani ambazo mnakutana nazo mnapokuwa mmepanda kanisa? Maana yake mmepata washiriki na mmewakusanya sehemu. Ni changamoto zipi mnazokutana nazo hapa? Kwa sababu kuna watu hapa wanawatazama jinsi mnavyofanya kazi kila leo, wanawafuatilia, lakini hawajui ni changamoto zipi mnazokutana nazo. Kama hapa Kuiwale leo mmepanda kanisa hapa Ntagacha, je, ni changamoto zipi unazokutana nazo? Karibu.
Changamoto ya kwanza tunayokutana nayo baada tumeshamaliza uinjilisti ni namna sasa ya kupata sehemu sasa ya kuwaweka hawa watu. Kama vile sasa tukipata kavero, tunakuta mvua zinanyesha, jua linapiga, kwa kweli inakuwa ni hali ngumu sana. Kwa hiyo tunakuwa na changamoto, tungepata kavero au matenti ingekuwa ni jambo la maana sana.
Mnawaambia nini hawa wainjilisti ambao wanasafiri na nyinyi, wanawasapoti wengine kwa kidogo kile, mnawaeleza nini katika swala hilo?
Ombi letu ni kwamba Mungu awasaidie na kwa ajili ya kutusapoti ama kuungana nasi ili tuweze kupata vitu kama vile tenti, kavero kwa ajili ya mahema.
Amina. Kwa ujumla watu wote ambao wanawafuatilia na kufanya na ninyi kazi, na kuna wengine wanatamani kujiunga na nyinyi kwa ajili ya kazi hii katika safari zenu, mnawaambia nini?
Tunawaambia Mungu awabariki sana na waendelee tu kututia moyo na sapota kwa namna yoyote ile ili tu tufike salama.
Na kama kwa siku ya leo hapa Kuiwale Kuitirio Silali, ni watu wangapi ambao wameweza kufikia na wamempokea Yesu Kristo na kubatizwa?
Watu kama 15 hivi.
Watu kama 15 ambao wameweza kumpokea Yesu Kristo. Ndiyo, barikiwa sana. Basi mnaweza mkaomba kwa ajili ya kuwaombea hawa watu wanaowafuatilia na kuwatazama. Karibuni sana kwa uchache sana.
Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, Mungu wa neema, tunakushukuru kwa ajili ya hata watu hao wanaokuwa wakisapoti Bwana. Nenda ukawabariki, mfalme wa mamlaka. Nenda Mungu wa neema ukainua maisha yao, inua hata vyanzo vya mapato yao Jehova, endelea kuwainua kiroho na kimwili. Asante kwa neema yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Amen.
Amina. Basi ndugu mtazamaji unaotutazama katika chaneli hii, tunakualika mahali popote pale ulipo. Hawa ni wale, sio wengine, ni wainjilisti wako wa huduma ya uinjilisti na upandaji makanisa. Nafikiri wamekuombea mahali hapa. Tunashukuru kwa nyinyi ambao mmekuwa mkitufuatilia na kutusapoti kwa namna nyingine ile kwa ajili ya kuwezesha upanzi wa makanisa na uinjilisti. Mungu wa mbingu na nchi, Yesu Kristo awatie nguvu. Basi tunawatakia kila la heri kwa ajili ya uinjilisti ambao utakaofuata. Tutawajuza habari zetu mahali hapa katika jina la Yesu, amen.